Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, Jimbo la Mbeya Magharibi. Tamko la wachungaji na wainjilisti kuhusu mgogoro wa Dayosisi ya Konde, tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2022. Wachungaji, wainjilisti na Wakristo kwa ujumla wa Jimbo la Mbeya Magharibi tumesikitishwa sana na vitendo vya mkuu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo kushiriki kwa makusudi kuipasua na kuiharibu Dayosisi ya Konde, yaani sisi. Moja, tunaungana na tamko la Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde la kututambua unaoitwa mkutano mkuu wa Dayosisi ya Konde ulioitishwa na Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, kwani ni kinyume cha katiba yetu na katiba ya kanisa. Hivyo chochote kilichofanyika na kupatanwa kwenye kikao hicho ni batili. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumtambua Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali kama askofu wetu mpaka pale usuluhishi wa haki na kweli utakapofanyika. Mbili, kutokana na kitendo cha ambacho mkuu wa kanisa alikisimamia kwenye mkutano wake huo wa tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022, ni wazi kuwa kama alivyotamka mara kwa mara kuwa atamng'oa Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali, basi ameamua kulitimiza. Hata hivyo, tunatamka leo kuwa azima yake hiyo haijatimia na haitatimia kwa sababu ya mihemko. Amefanya kazi yake bila hata kuzingatia na kusimamia katiba ya KKKT na hata Dayosisi ya Konde kwa kuitisha mkutano mkuu bila halmashauri ya Dayosisi ya Konde. Matokeo yake ameokoteza wajumbe wa mkutano huo, mfano kuwaita watu waliosimamishwa uchungaji kuwa wajumbe halali wa mkutano huo na kuruhusu wachaguliwe kuwa viongozi. Hatujui alitumia vigezo gani na katiba gani. Tatu, jambo la kuchochea wajumbe wa mkutano wake huo na kuwashawishi waseme kuwa hawana imani na Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali ni kitendo cha uonevu na ukatili mkubwa, na ni wazi kuwa anaendesha taasisi hii kama ya kwake binafsi, na huu ni udikteta uliokithiri. Nne, kitendo chake cha kutaarifu mamlaka ya serikali juu ya kuvuliwa uaskofu Dr. Edward Johnson Mwaikali ni ushahidi wa kutosha kwamba anayo ajenda ya kutaka kuwatisha maaskofu wenzake na kutaka kuligawa kanisa kwa manufaa yake. Tano, kitendo chake cha kukubaliana na uchaguzi uliofanyika mahali pale na watu waliovuliwa uchungaji kuwekwa kwenye madaraka makubwa ni wazi kuwa hazijui na hazingatii taratibu za kanisa na ni kitendo cha dharau kubwa. Hii ina maana hana na hataweza kuheshimu sheria na taratibu zozote mbele yake. Lakini pia hii imetufungua akili na kutambua kuwa kumbe wenzetu hawa hawakuwa na lengo au uchungu wowote wa kurudisha makao makuu ya Dayosisi Tukuyu kama walivyokuwa wanadai, ila ilikuwa ni kichaka cha uchu wa madaraka. Sita, hii ni pamoja na kitendo chake cha ukaidi alichokionyesha kwa wazi cha kumng'ang'ania Askofu Dr. Malasusa kuwa awe mwenyekiti wa tume wakati alipelekewa ujumbe na halmashauri kuu ya Konde wa kumkataa. Tunajiuliza kulikuwa na ajenda gani kati yao kama si hii ya kuwawezesha waasi hao kuwaweka madarakani kwa manufaa yao. Saba. Lakini pia tunakilaani na kukemea kwa ukali kabisa kitendo chao cha kuendelea kutuchonganisha na vyombo vya serikali kwa kuvitumia vibaya kwa manufaa yao wenyewe, kwani kwa vinywa vyao tumewasikia wakisema jeshi la polisi lipo mikononi mwao kwa ajili ya kusimamia kila watakalolifanya, na kuwa msajili wa vyama vya kijamii yupo pamoja nao na kwamba yupo tayari kuifuta Kuifutia Dayosisi ya Konde usajili. Jambo hili ni matumizi mabaya ya vyombo vya kijamii na serikali yetu tukufu. Tumewahi kutamka na tunarudia tena kutamka kuwa wasivitumie vibaya vyombo hivi, na wala sisi hatupo tayari kupoteza imani kwa serikali na vyombo vyake. Ombi letu ni kwa maaskofu wote wa KKKT waingilie kati jambo hili, kwani endapo watalifumbia macho jambo hili, ni wazi mkuu wa kanisa atawamaliza na kuwaondoa wote anawaona hawataki kwenye utawala wake. 8. Tamko letu kwa Baba Askofu mstaafu Dr. Israel Mwakyolile aache kabisa kulalia upande mmoja kwa makundi haya mawili, kwani wakati wote amenyamaza kimya na kufumbia macho mgogoro huu, lakini anapokuwa kwenye mikusanyiko fulani inayomjumuisha yeye na upande wa pili, amekuwa akiwatia moyo na kuendeleza machafuko kwa umoja. Mfano ni msiba wa mchungaji Mwakabelele kule Manu. Tunakuomba uwe baba wa kuwapatanisha watoto wako wa kiroho na si kama unavyoonekana kwa sasa, na hatuna uhakika kama unafaidika na mgogoro huu. Mwisho, tunatoa wito kwa kanisa letu la KKKT kulipa deni benki. Naomba nirudie sehemu hii. Mwisho, tunatoa wito kwa kanisa letu la KKKT kulipa deni benki la shilingi bilioni 4.7 ambazo mnadaiwa kwa ajili ya chuo cha umoja cha Uyole, ambalo limetusababishia tuingie kwenye mgogoro mkubwa wa dayosisi yetu, kwani lengo lenu la kumuondoa Askofu Mwaikali ni kusudi mumuweke mtu wenu atakayekubaliana na matakwa yenu ya kukitaifisha kituo cha mapumziko Matema. Tunatamka kuwa hatuko tayari na hatutakuwa tayari kukitoa kituo chetu hicho kwa sababu ya uraji wenu. Asante.